Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora. Kwa kweli ni masikitiko kumwona ndugu yetu Hassan Sarai SG wa UDA, yale anaozungumza ni masala ya kusikitisha sana katika karne hii ambayo tuko. Hassan Sarai anapoteza network kwa sababu masala haya ndiyo yaliyombwaga yeye ya kuweka watu kwa matenti, siasa yake ya kwa matenti. Ndio niliwaambia mimi Hassan Sarai si kiongozi wala hajui shida za raia, kwa sababu uliona lini siasa ikafanywa kwa matenti kwa watu 30, kwa watu 40? Na ni wale wale ambao walimbwaga walianguka nao ndio bado yuko nao wale wale. Sasa ndugu yangu Samiri, humfundishi huyo Hassan Sarai, wewe ulikuwa coordinator wa UDA na huwezi kumfundisha Hassan Sarai namna ya siasa. Sasa wewe failure wamuongoza failure, bala wewe umuongoze Sarai Samiri, wewe wamwandama yeye, utakapoanguka mwanguke nyote. Sasa wewe Samiri faida gani basi? Kwa hiyo Hassan Sarai, wewe nilikwambia wateka maji na kikapu. Hiki kiti cha ugavana Mombasa hukipati, kwa sababu wengi walikusaidia, mpaka watu kina Sonko, kina Mheshimiwa Limbogo, sisi tukakusaidia, lakini huna fadhila Hassan Sarai, huna fadhila Hassan Sarai. Jana wengine wanaingia kama ni juzi, wanaingia ndani pale wanafukuzwa eh? Na mtu aliyofanya kazi kubwa sana kuuza UDA Tenge, yuko wapi Tenge? Na Tenge ndo aliuza UDA ndani ya Mombasa. Tenge wewe wajuzi Hassan Sarai. Leo wakaa kwa kikao wamzungumza Mohamed Ali, na Mohamed Ali ndo alikukaribisha wewe. Sasa kura atakupitisha wewe Mohamed Ali ama ni sisi tukuza chini mashinani? Kwa hivyo Hassan Sarai huna haja na hichi kiti. Hassan Sarai, Karisa Nzai, nyinyi hamuvitaki viviti. Kwa hivyo mwamwadaa William Ruto nyinyi, wewe Karisa Nzai, Hassan Sarai, hamna nguvu mashinani za kumuuza William Ruto, hamna. Mimi nawaambia ndugu zanguni, kama hakutajitokeza mtu wa nguvu ndani ya Jomvu, basi sidhani kama nani atakayemtoa huyo ambaye yuko kwenye mamlaka, sidhani. Lakini Hassan Sarai ndugu zanguni hana haja ya kiti, yeye waridhika pale, ajua atafanyia Ruto kampeni, Ruto akishinda atapatiwa cheo, lakini hana haja na ugavana. Watu wasipoteze muda na Hassan Sarai. Mimi nawaambia ndugu zangu wa Mjambere, ndugu zangu wa Mjambere, nawaambia nisikizeni kwa makini. Huyu MCA ambaye yuko kwenye mamlaka sasa, MCA msimwache. Nimekuja nikaona kazi zake anazifanya vizuri sana. Msibabaishwe na wale vitatangi ambao wa UDA wataka MCA Mjambere. Hawa ni vikaragosi tu wa UDA. Hawa ni babara babara wa UDA. Kwa hivyo dada yetu ambaye yuko pale MCA wa Mjambere, mimi nakwambia kazana, wafanyie kazi wananchi. Nimekuja nikajionea mwenyewe kazi yako Mjambere, kazi yako safi sana. Lakini hao wengine maji ya moto hawa. Kitu chingine mimi namwambia Boy Scout kwamba wewe ulikuwa na watu nyuma yako wanakupangia. Hata siku za kura ulikuwa na vikundi unakaa navyo. Miti ambayo walikuweka wewe ulikaa nao, tunajua plani zote ulizozipanga na hao watu. Kwa hiyo safari hii Boy Scout sidhani kama utatoboa. Boy Scout sijui kama utatoboa safari hii, chuma unacho. Kwa sababu yale alikuwa ukipanga kabla ile karibu na election, sisi twayajua vile vikao ulivyokaa na wapambe wako na wale magodfather wako, kwa sababu asema huwezi kuinuliwa juu. Wewe mwenyewe umeinuliwa juu from nowhere. Una siasa gani wewe Boy Scout ya kubabaisha na una siasa gani? Kitu chingine ndugu zanguni, kwamba tumeshuhudia ndugu yetu Owen Baya yale anayozungumza kuhusu Magarini. Owen Baya ni failure, kwa sababu yeye mwenyewe Owen Baya anaona haya hata kukaa kuzungumza mbele ya watu hapa mwambao wa pwani anashindwa. Na mimi nampongeza Mheshimiwa Abdul Swamad na Mheshimiwa Mng'aro, wanataka kuregesha mswada ule ule wa migoka, kwamba migoka upigwe marufuku. Owen Baya msimpatie fursa ya kupeleka haya masala bungeni, kwa sababu Owen Baya haja yake ni vijana wa pwani waharibika ama waharibike. Mimi nawaambia ndugu zangu, Owen Baya si kiongozi, ni kiongozi mwenye kutaka kuwamaliza watoto wetu na masuala ya migoka kikweli kweli. Lakini mimi nawaomba ndugu zangu wa pwani, Watu wachukue kadi za kura kwa wingi, na ndugu zetu wa Lamu tunawaambia mumshike mkono ndugu yetu Nana Mote, mumshike mkono dada yetu Shakila kama gavana, mumshike mkono, mumshike mkono ndugu yetu Albait kama senator ndani ya Lamu. Hapo mtafanikiwa, lakini kama mleta mchezo ule, huyu kula wewe kula, mtakujalia, kwa sababu dada yetu Raya ndiye alileta matatizo ya women rep. Kwa hivyo nawatakia siku njema, lakini mimi nawaambia ndugu zangu, Hassan Sarai si kiongozi wala hana haja na uongozi. Makosa aliyompata yeye vipindi viwili bado yuarejelea yale yale, si mtu wa kufikiria. Leo yomzungumzia Mohamed Ali. Nikimalizia, kuna dada yetu yataka women rep, huyo ni Gen Z. Dada yetu anataka women rep kindaki ndaki, na huyu nitasimama na yeye, dada yetu women rep huyu Gen Z. Kitu chengine, watu wa Likoni msibabaishwe na Mama Zamzam, msibabaishwe na Mama Zamzam. Mama Zamzam hatamu yake imeisha, yaisha. Kwa hivyo nyinyi mpeni muda Mama Zamzam, kwa sababu kama watu hatakazana Mama Zamzam atarudi. Mimi nawaambia, lakini mimi najua kule Likoni yuko dada yetu Mishimboko, huyu ndio kiboko yao. Shukran sana.